Wajumbe wa Bodi na Kamati za Usimamizi wa Vituo vya Afya vya Halmashauri vya Wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wametakiwa kuongeza uwajibikaji katika majukumu yao kwa kubainisha changamoto zilizopo kwenye sekta hiyo ili kuinua kiwango cha huduma. Mkuu wa Wilaya ya Mbarali Kanali Denis Mwila ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo kwa wajumbe wa bodi na kamati za usimamizi wa vituo vya afya Halmashauri ya Wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya.
Naitwa Kanali Denis Filangali Mwila, ni mkuu wa wilaya ya Mbarali. Kwa kweli, kwanza kabisa niwashukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na ufadhili wa serikali ya watu wa Sweden kutuendeshea mafunzo haya hususani yanayohusiana na mambo ya afya. Leo hapa kuna wasimamizi wa vituo vya afya na bodi ya afya ya wilaya. Lengo kubwa ni kuweza kuimarisha huduma ya afya na kuweza kushirikisha wananchi wetu kwa kupitia kamati hizi za usimamizi na bodi katika kutoa huduma bora zaidi.
Profesa Peter Kamuzora kutoka Taasisi ya Taaluma za Maendeleo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anasema kwamba lengo la mafunzo hayo ni kukuza uwajibikaji kupitia usimamizi wa wajumbe hao ambao wapo kisheria.
Mradi huu ambao tunao ni wa utafiti wa miaka 3 ulioanza mwaka 2022, unahusu uimarishaji wa bodi za afya za wilaya na kamati za kusimamia vituo vinavyotoa huduma za afya. Huu mradi unafanyika katika wilaya mbili za Tanzania, wilaya ya Handeni iliyoko mkoani Tanga na wilaya ya Mbarali ambayo iko mkoani Mbeya. Wilaya hizi zilichaguliwa kwa namna ambayo labda niseme kwa hatukutumia vigezo vyovyote, kwa sababu kabla ya huu mradi tulikuwa na utafiti mwingine ambao ulionyesha kwamba kuna udhaifu katika utendaji wa kamati za afya zinazosimamia vituo vya afya, lakini pia bodi za afya za wilaya.
Naye kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Mbarali Dr. Jacqueline Wambaa anasema kwamba mafunzo hayo yataboresha utendaji kazi wa vituo, zahanati, hospitali kwenye halmashauri ndani ya wilaya hiyo, akisema pia itasaidia kupunguza changamoto za utoaji huduma.
Itasaidia sana kuboresha huduma ya afya kwa sababu tunashusha madaraka mpaka kwenye ngazi ya jamii. Ndio maana kuna kamati za afya za vituo, kamati za afya ya hospitali ya wilaya na kuna bodi ya afya ya wilaya. Kwa hiyo inatusaidia katika upangaji na uainishaji wa matatizo katika jamii, kwa ngazi ya jamii, lakini pia kwa ngazi ya kituo. Na pia tunapopanga mipango kwa ajili ya kutatua matatizo haya, tunapanga wote kwa pamoja, na mwisho wa siku tunafikia kuboresha afya za wananchi wote na kutoa huduma ambayo ni stahiki, kwa sababu pia wananchi wanashirikishwa kwa namna ya karibu zaidi.
Aha. Pengine katika eneo lako kuna vituo ambavyo mmeshaanza kufikia kwa sababu ni mafunzo ya mara ya pili.
Vituo vyote vina kamati za kutolea huduma hizi za usimamizi na zote zinashirikishwa katika upangaji wa mipango kazi ya kila mwaka wa fedha, na zinatusaidia katika kuainisha matatizo na vipaumbele katika ngazi ya jamii, na sisi kama watoa huduma na viongozi tunasaidia katika ngazi ya kituo. Labda matatizo kama magonjwa yale top 10 disease tunayoyapata, tunaainisha, tunaelekeza kamati, na mwisho wa siku tuna discuss pamoja na kutengeneza mpango kazi ambao unaweza kusaidia kutatua.
Miongoni mwa washiriki katika mafunzo hayo wakiwamo makatibu, wenye viti pamoja na wajumbe walikuwa na haya ya kusema.
Mimi ni Selemani Shabani Magoro, mwenyekiti kituo cha afya kata Magogoro. Umuhimu wa mafunzo ni kwanza ni kutuwezesha tuelewe nini maana ya kamati ya vituo ama zahanati za afya.
Aha. Utafiti ulionyesha kwamba baadhi ya wananchi hawafahamu kamati hizi. Je, mnachukua juhudi gani kuwaelimisha?
Yaani sio sehemu moja tu, ni sehemu zote. Yaani wakati mwingine sisi wenyewe wana kamati tulikuwa tuelewi kazi yetu, alafu hata viongozi wa serikali za vijiji Walikuwa hawaelewi namna ya kutumia sisi kama kamati.
Leonard Ngowagulu ni mjumbe wa kituo cha afya Mapogolo. Mwanzoni kabla tujapata mafunzo tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya kazi kiufanisi zaidi, lakini tangu tumeanza kupata mafunzo mwezi wa 4 na leo tumepata mafunzo, tuna uwezo mkubwa wa kufanya kazi kiufanisi zaidi na kuwasaidia jamii kiujumla.
Aha. Pengine unaweza ukajivunia nini ambacho mmeweza kushauri kwenye kamati yenu na ukapatikana mabadiliko?
Ambacho naweza nikajivunia ni kutokana na mafunzo niliyoyapata hapa, ambayo naweza kwenda kule kwenye jamii yangu nikawashawishi wanajamii wengine ambao hawana CHF, yani bima ya afya kiujumla, kuwashawishi waweze kuingia kwenye mfuko wa jamii wa bima ya afya ili waweze kutibiwa kiurahisi zaidi popote waendapo.
Masudi Msami Magoto ni katibu wa afya ya zahanati ya Igawa kwenye kamati ya usimamizi wa huduma za afya zahanati ya Igawa. Kwenye mafunzo haya yananisaidia mimi kuweza kupanga vipaumbele vyangu, lakini vile vile kama kusimamia zahanati kwa ujumla kwenye mipango, lakini na utekelezaji wake. Pia inatusaidia tumeweza kufundishwa kuona fursa tutakazoweza kuzitumia kwenye kuibua changamoto, lakini vile vile kutafuta kuibua mapato zaidi.
Aha. Unaweza ukajivunia nini tangu umekuwa katibu na kwa miaka labda kadhaa na mabadiliko yakaonekana kwenye kituo?
Ninachoweza kujivunia ni kituo changu kuweza kufanya vizuri. Ukiangalia hata kwenye mapato kwa wilaya ya Mbarali, zahanati ya Igawa ni kituo ambacho kinafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hiyo yote ni chachu ambayo inatolewa kwenye kamati, kuanzia mwenyekiti, katibu na wajumbe wake, kwamba tumeweza kutoa elimu zaidi na kuweza kufanya vizuri. Kwa mfano, ukichukulia tu mapato ya bima ya afya ya pamoja ambayo tunasema CHF. ICHF kwa zahanati ya Igawa, hata ukifuatilia kwenye takwimu unaona ni moja ya kituo kinachofanya vizuri kwenye wilaya, na sio wilaya tu, hata mkoani. Takwimu hizo zipo na mtu unaweza ukaanza ukaziona ukaona je, kitu kinaweza kufanya vizuri.